Jokate, binti Mwegelo, mngoni mwenye muonekano wa Kizaramo. Leo nakuibia siri binti Mwegelo. Wengi wasiotamani kuona mazuri yakifanywa na wengine ndio ambao hawaombi kuwa vipofu kamili. Hebu karibu ndani kwanza tuongee DC. Kupitia wewe tumeiona nguvu iliyo ndani ya kila jinsia ya kike iliyoamua kutenda. Yaani kila malkia wa nguvu aliamua kwenda site. Kutoka kwako sauti ya wengi ilifika panapostahili na kuleta matokeo chanya kwenye fikra zilizo hasi. We mngoni, kwenye daftari langu la mafunzo ya maisha nimeandika jina lako kwa herufi kubwa tupu, kukiri kuwa unastahili hili. Moyo wa nani haukupenda ulichofanya Kisarawe? Shujaa gani ameaminisha macho yake kuwa hayaoni mazuri kwenye kila harakati zako? Ni nani huyo Jokate? Pwani ilisimama kama mfano kuongozwa na mtu mwenye maono. Mwanarumango na mitaa yake akaheshimu kila sauti yako mamlaka juu ya maendeleo yake kule Masaki. Nisiposema leo, kaburi litakuja kunidai vingi sana, nitalipa. Ila sio uongo kutoamini ushujaa wako, hilo sitaweza Jokate, na kuahidi. Wanamsanga wanakukumbuka. Kazi Mzumbwi haijamaliza kutaja jina lako, na Manyarumango ni nyumbani kwako pia Jokate. Karibu sana Uzaramoni. Inasemwa kuwa mtu apewi pole kwenye majukumu yake, anapewa hongera. Hongera sana Jokate. Imani uliyoijenga siku nyingi bado inaishi kwenye mioyo ya wengi. Umeaminiwa na Rais we binti Mwegelo, akakupeleka site kama malkia wa nguvu ukawapigania Wanatemeke. Majukumu yako mapya yamebebwa na baraka za wengi sana. Basi amini utashinda. Usukani ulioshikilia umebeba abiria wengi waliokupa imani kwanza kabla ya nauli ili usafiri nao pamoja. Asante kwa muda wako Jokate Mwegelo. Tumaini la wananchi na kila aliye chini ya uongozi wako ni kuona ukivuka kila kikwazo kwenye kuendeleza historia yako uliyoiacha kila ulikopita. Mimi nimekumbuka ile Kongowe ulivyosimama kidete. Hongera. Sisi tupo nyuma yako. Ukijisikia kuvunjika moyo basi rudi kusikiliza maneno yangu haya. Tukishindwa kukushika kwa mikono yetu, sala zetu zitasafiri umbali mrefu sana kumfikia Muumba wetu, naye atakunyanyua. Unaishi na dua zetu mama. Tumekuweka karibu kwenye kila ufanyalo kuhusu maendeleo ya kila unalosimamia na Tanzania kwa ujumla. Kwa heri mwana Mwegelo. Sauti yangu itasema na wewe tena baada ya kukuona ukiwa zaidi ya hapa. Ndio, nakutakia kila la heri kwenye majukumu yako na Mungu akusimamie. Mimi naitwa Khan, mtoto niliyokulia kwa Kindande Mtoni Mtongani. Nambako sina, najua pia yangu hauna. Ndio nampigia Pagondwe aweze kunitumia.